Habari, karibu katika Simamia TV na leo nimetembea katika viwanja vya John Mwakangale almaarufu kama Nane Nane. Leo tutazungumza na media mbalimbali. Nyie Access FM mmejipanga vipi kuhusiana na hii sikukuu ya Nane Nane?
Access FM tumejipanga vizuri. Unafahamu kwamba wakati wote sisi tumetengeneza majukwaa tofauti likiwemo jukwaa la Gulio ambalo hili huwa linakusanyisha watu mbalimbali, wanasiasa, wakulima na kadhalika, ili kuweza kuzungumzia mambo kinagaubaga ambayo yanawahusu. Kwenye Gulio ni sehemu ambayo tunawachukua wakulima, wauzaji wa pembejeo, pengine labda wafugaji, wanakaa pamoja, wanazungumza masuala ambayo yanawahusu wao. Kwa hiyo pale ndo sehemu ambayo pia tunakusanyisha viongozi ambao wanadili na hizi sekta kuweza kujibia labda baadhi ya mambo ambayo ni muhimu. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza kabisa ambacho tumejipanga nacho na tunakifanya ili kuweza kuwasaidia wakulima wapate taarifa muhimu ambazo zinawahusu wao pamoja na wafugaji.
Okay, sawa. Umesema
Asante sana. Kiukweli sisi hapa kama media ya Dream FM kwanza tunatambua nyanda za juu kusini, kilimo ndio uti wa mgongo wa hii kanda. Kwa hiyo sisi hapa kama radio tumejipanga kuweza kuwahudumia wananchi hasa wakulima katika kutoa elimu mbalimbali kwa kupitia chombo chetu cha habari na kuwaletea vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuinua katika sekta nzima ya kilimo. Yeah.
Sikukuu ya Nane Nane imechangamka kiasi chake, pamoja na kwamba leo ni siku ya tatu, lakini najua jinsi mambo yanavyokwenda, nadhani mambo yatakaa vizuri, ila ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya kuja kuwainua wakulima kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao zipate kujulikana na wateja wao, ambayo watu wengi wanachakachua mbolea, wanachakachua hata dawa, umeona hiyo. Sasa tumewafuata wakulima kusudi wapate kutangaza bidhaa zao na wapate kujulikana wanapatikana wapi baada ya Nane Nane.
Kama nyie Highland FM mmesema kwamba mnataka kuwainua wakulima pamoja na wafugaji, mnawakutanishaje hawa wakulima pamoja na wafugaji ili wapate hiyo elimu?
Ni kwamba kuna taasisi mbalimbali zimo humu ndani ambazo zote tukiziunganisha ni kwamba wakulima wanapata waelekee wapi, kwa sababu kuna watu kama vile ukitembea watu kama vile watu wa PAS, watu wengine wa SAGCOT, watu wengine kama taasisi nyingi kama hizo ambazo zinaunganisha tu wakulima, kwa sababu anaweza kama nimetokea Mbeya, mwingine katokea Mbozi, mwingine katokea sangine Rukwa, mwingine katokea sangine Katavi, katokea sangine Ruvuma, lakini unapokutana pale unaunganisha ni kwamba unamjua bwana huyu kumbe anapatikana Mbozi, huyu kumbe anapatikana Mbinga, huyu kumbe anapatikana Rukwa. Kwa hiyo tunaunganisha sasa, sisi tunawafuata na kuambia kabisa ni kwamba kwa sababu bidhaa yako unatengeneza iko Ruvuma, iko sangine Mbinga, na hiyo hiyo bidhaa si ajabu inahitajika Mbozi, sawa? Na sisi we are Highlands, tuna sehemu zote hizo sisi tunafika. Kwa hiyo nakwambia sisi tukitangaza ni kwamba watu wa Mbozi watasikia, watu wa Rukwa watasikia, watu wa Katavi watasikia. Kwa hiyo tunafanya mambo kama hayo.